Bana, kwa kujenga msingi tu wa mazungumzo yetu, hebu tuambie uhusiano uliopo kati ya maendeleo ya kidijitali.
Naam.
Tunafahamu kwamba sasa hivi watoto wanatumia iPad, wanatumia vifaa mbalimbali vya kidijitali, lakini hili linaathiri kwa kiasi gani malezi yao?
Mhm. Mhm. Kwanza kabisa tukubaliane kwamba ulimwengu wa kidigitali hatuwezi kukwepa, umeshafika. Na kuna mambo matatu makubwa kwenye ulimwengu wa kidigitali. Kuna jambo la kwanza ambalo ni hatari, ni uraibu. Uraibu wa kutumia vifaa vyenyewe. Lakini jambo la pili ni taarifa zilizo nyingi kwenye ulimwengu wa kidigitali ambazo hazichujwi na ni ngumu pia kuzichakata kwa mtu mmoja mmoja. Na la tatu ni hatari ya uhalifu unaofanyika kwenye mitandao.
Ndio.
Kwa hivi vyote vinaathiri malezi, kwa sababu ukiangalia pia malezi nayo yana mambo matatu makubwa. Unatakiwa kumpatia mtoto mahitaji yake ya msingi, lakini pia unatakiwa kumpatia mtoto ujuzi wa kijamii na kimaisha, halafu na kumlinda dhidi ya madhara yanaweza kumpata.
Ndio.
Sasa tunaweza tukaanzia kwa wazazi. Ni rahisi sana watu kumuona mtoto na digitali, lakini tukianzia kwa wazazi, nimesema kuna hatari ya uraibu. Watu wengi wakishashika hivi vifaa, na tukizungumzia kidigitali tunaweza tukaanzia kwenye hizi wanasema flash drive, hizi USB flash zinabeba taarifa. Tunakuja kwenye vishikwambi, tunakuja kwenye simu, tunakuja kwenye TV. Hivi vyote hata wazazi, walezi, wote tuna changamoto ya kuvitumia. Kwa hiyo uraibu unakuja pale ambapo ubongo wako sasa, ubongo wenyewe unalazimika, unakulazimu kwa sababu ni kitu kama cha starehe. Kwa ubongo unaanza kufanya ubobee kwenye.
Ikiwa hawa watoto ni wadogo sana kukabili uraibu katika umri huo.
Naam.
Sisi nakumbuka wakati ukiwa wadogo tulikuwa tunasoma, tulikuwa haturuhusiwi kutumia simu za mkononi, na hata shuleni tulikuwa simu za mkononi haziruhusiwi.
Sawa sawa.
Sasa hapo mjadala unakuja, ni katika umri gani hasa ni sahihi kumpatia mtoto vifaa atumie, ikiwamo simu, vishikwambi hivi na hivi vingine ambavyo umevitaja,
Sawa sawa. Nashukuru sana. Na hii ni changamoto. Ukweli ni kwamba ukiona kwenye familia za sasa unakuta mtoto mdogo anapewa simu, wanamlisha chakula huku anaangalia katuni.
yaani kama appetizer hivi.
Ehe, kama ile ni appetizer inamsaidia kufanya ale. Bila hiyo mtoto hali. Ukweli ni kwamba ziko watu wana ushauri mbalimbali za kitaalamu. Kuna wengine wanakuambia umri ule wa miaka 3 ambayo ndio ubongo unakuwa kwa haraka sana, kwa mtoto anajifunza mambo mengi kwa haraka sana. Wanasema neurons ni uwezo wa kujifunza ubongo, zinazalishwa 700 kwa sekunde moja. Kwa unaona ni uwezo mkubwa sana wa kujifunza mambo. Muda huo mtoto hatakiwi kabisa kupewa simu, kwa sababu akianza movement za kwenye simu au kwenye hivi vifaa vyote vya kidigitali zinamharibu mtoto yule uwezo wa kustahimili. Kwa unakuja vinaharibu hata uwezo wa mtoto usingizi, vinaharibu uwezo wa kumbukumbu, uwezo wa hisia za mtoto, vinamvuruga kiujumla uwezo wake wa kufanya maamuzi hata baadaye. Kwa watoto ambao wanaangalia vishikwambi, wanaangalia hizi movie na vitu vyote vya kidigitali, unawakuta wana changamoto hata ya kutulia.
Ndio.
Kwa hiyo inashauriwa mtoto apewe hivi vitu akiwa na umri ambao anaweza kuchanganua.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusema umri kuanzia miaka 8 kuendelea ni sawa, lakini hata hiyo inatakiwa kudhibiti muda. Inashauriwa angalau basi iwe ni saa moja kwa siku, nayo isiwe mfululizo. Aweze kuangalia kidogo kila anachoweza kuangalia, lakini aweze kufanya vitu vingine zaidi. Na vitu ambavyo vinashauriwa kwenye malezi ni vifaa vya michezo vya kawaida vya kushika. Unaweza ukawa na mpira, unaweza ukawa na midoli, unaweza ukawa na vitu vinamfanya mtoto anaweza kucheza, lakini pia kumruhusu mtoto kucheza na watoto wengine. Halafu mzazi pia kuwa na nafasi na huyu mtoto, kujenga mahusiano. Hivi vyote vinamjengea mtoto ujuzi wa kutatua matatizo kwenye maisha.
Unazungumziaje kuhusu udhibiti wa mtoto huyu anapopatiwa vifaa hivi kuvitumia?
Naam.
Nini kinatakiwa kifanyike ili kudhibiti Kwamba kuwe na mipaka ya kutumia aweze kwa sababu katika, kama ulivyosema, katika umri huo ndio umri ambao ubongo unajijenga.
Sawa sawa.
Na kwa sababu pia anakuwa bado hajapata uwezo wa kuchuja ni kipi kibaya kipi kizuri. Unamtengenezea vipi mipaka ya matumizi ya vifaa hivyo, tukifahamu kwamba hivi vifaa hasa kikiwa na internet kuna mengi yanayopatikana huko?
Sawa sawa. Ukweli kwamba ni kama nilivyosema, udhibiti kwanza kabisa ni muda. La kwanza kabisa, muda wa kukaa kwenye skrini unatakiwa upunguzwe sana. Hilo la kwanza. La pili, kama mzazi anaona analazimika kumpa mtoto kifaa hicho, basi ahakikishe anaondoa mtandao, halafu amwekee kile kitu ambacho yeye anataka mtoto anakiangalia. Sasa hao ni kwa watoto wadogo. Changamoto inayokuja ni kwa watoto kadri wanavyoendelea kukua, haya mambo yanaweza kawaathiri. Kwa hiyo kikubwa kabisa cha kufanya kabla hujampa mtoto wako yule ambaye unaona anauelewa kifaa chochote, jitahidi we mwenyewe unafahamu madhara ya hivyo vifaa, lakini pia kumsaidia mtoto aelewe madhara na namna gani anaweza kujihami kupitia ya matatizo yote yanayotokana kimtandao.
Tunaweza tukawa na katika kipindi hiki, katika hili tunalolitazama, tunaweza tukawa na watoto wa aina tatu.
Naam.
Mtoto ambaye tayari ameshakuwa exposed kwenye masuala ya digital, masuala ya internet.
Sawa. Sawa sawa.
Tuna mtoto aina ya pili, ni mtoto ambaye amepewa hivi vitu lakini amedhibitiwa matumizi yake.
Sawa sawa.
Alafu tuna mtoto aina ya tatu ambaye yeye anaweza kusema labda ni mtoto ambaye anapatikana huko Mpitimbi kijijini huko, yeye hata mzazi wake mwenyewe ana simu ambayo haina internet, ni kitochi.
Sawa sawa. Kitochi. Ehe.
Hawa watoto watatu watakuwa na tofauti gani
Sawa. Kwanza huyu mtoto ambaye sawa sawa, huyu mtoto ambaye amekuwa akiwa hana hivi vitu vyote, anakuwa akiwa na akili ya kijamii ya kawaida, anakuwa na uwezo wa mambo ya kijamii ya uelewa.
wakikua?
Lakini huyu mwingine ambaye ameshapitiliza, ameshaanza kuwa mraibu, changamoto yake kubwa itakayotokea ni kwamba atajikuta hana uwezo wa kujidhibiti na hivyo anabadilika kitabia.
Ndio.
Naam. Na huyu mdogo ambaye ndio kwanza wanaanza kumuonesha sasa, ndio tunaweza kutumia fursa hii kusema pia wazazi tujiangalie. Tusipohakikisha tumemdhibiti sasa, atashindikana baadaye.
Ndio.
Naam.
Sasa huyu ambaye pengine katika mazingira ya sasa, ulisema mwanzoni kwamba ni ngumu sana kuepuka matumizi ya hivi vifaa vya kidijitali.
Naam. Naam.
Huyu mtoto ambaye katika mazingira aliyopo vitu hivi hakuna, na ikiwa baadaye atakuja kuchangamana na watoto wenzake ambao wameshapata hivi vitu, yeye anasaidiwa vipi katika mazingira kama ili asiachwe nyuma?
Kwanza kabisa nashukuru kwamba siku hizi somo la wanaita TEHAMA limeanza kutumiwa katika kupelekwa mpaka shule za msingi na shule zote za serikali.
Tehama.
Hiyo ni jambo zuri. Lakini ukweli ni kwamba kujifunza teknolojia ni kitu ambacho kinafanyika kwa haraka sana. Kwa hiyo kumtambulisha mtoto kwenye hivi vitu ni kuzuri, lakini kudhibiti mpaka baadhi ya maudhui na muda anaotumia kwenye kuangalia. Unajua sio tu maudhui peke yake, ndio maana natamani tuielewe. Sio tu maudhui peke yake yanayomwathiri mtoto. Maudhui yatamwathiri mtoto kitabia, mwenendo, lakini pia anaweza kumwathiri hata kihisia. Ila skrini, mwanga huu unaokuja kwenye macho na zile movement, tunasema movement, mitembeo yote, mijongeo yote inakuwepo kwenye simu inasababisha ubongo wa mtoto unapata shida. Kwa hivyo vyote vina changamoto. Kwa hiyo kuvidhibiti mapema na kupunguza kasi ya matumizi vitamsaidia mtoto kuweza kuishi kama mwanadamu kwenye jamii.
Yeah.
Naam.
Tuna changamoto kubwa sana ya watoto wanaokuwa zama hizi. Ni watoto ambao wana shida kubwa sana za kihisia kama ulivyotaja hapo.
Yeah.
Na unakumbuka hivi karibuni kulikuwa kuna sakata la mtoto ambaye amejiua baada ya kutazama chaneli ya inahusiana na haya mambo ya kupigana na vitu kama hivyo, ambayo ni masuala ya filamu kimsingi, lakini inaonekana mtoto ameleta katika masuala ya uhalisia na vitu kama hivyo.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba hivi vitu vinaonekana kuwafanya watoto kuwa na changamoto kubwa sana za kihisia.
Ni kweli.
Ukifanya kitu kidogo tu kikimuudhi, anaweza akachukua hatua kubwa, na hili jambo linakuwa ni wimbi ambalo linaongezeka.
Ni kweli.
Matukio kama haya yanakuwa mengi. Tunawezaje kumsaidia huyu mtoto kihisia wakati huu ambao anatumia hivi vifaa?
Ni kweli.
Aha, sasa cha kwanza kabisa kwa huyu mtoto, kwanza kabisa kuanza kutafuta kujenga mahusiano na mtoto. Mara nyingi wazazi tunawakaripia tu watoto, acha, toa, usitumie. Unaona? Cha kwanza kabisa ni kujenga mahusiano naye na kuanza kumuongoza taratibu, ukiwa unajua kabisa unamsaidia.
Ndio.
Lakini cha pili ni kumwanza kumshirikisha kwenye mazoezi au niseme shughuli za mwili, za mazoezi ya viungo, zinaweza kusaidia, huwa zinasaidia sana kumtuliza mtu masuala ya kihisia.
Yeah.
Cha tatu kwa hiyo unaendelea kumpunguza taratibu. Cha tatu ni kumchangamanisha na watoto wengine ili aweze kujumuika kwenye maisha ya kijamii ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo atumie muda mwingi kufanya vile vitu vya kijamii kuliko kukaa kwenye TV na kwenye hivyo vitu. Umesema hicho kitu ni ukweli. Kuna kitu kinaitwa kiwewe, wengine kwa Kiingereza wanasema trauma. Mtoto anapoangalia kitu chochote kwenye movie, yeye huwa haoni utofauti wa maisha.
Yeah.
Kile kitu kwake ni halisi.
Hajui kama ni wao watoto wao wanaigiza tu.
Hajui kama watu wanaigiza, ni halisi kwake. Ni kama wewe au mimi tunapokuwa tunaangalia movie, kuna wakati unaweza ukaona unatamani umwelekeze jamaa ambaye yuko kwenye movie, maadui wako huku, wako huku, wako huku, unaenda huko, unafanya nini huko?
Ai bana, kimbia bana, wanakuja.
Kwa nini? Kwa sababu una wewe unashiriki. Sasa kwa mtoto ni mbaya zaidi, yeye uwezo wake wa kutofautisha uhalisia na maigizo ni mgumu. Lakini hata kwa wakubwa kuna wakati unamkuta mtu ameangalia hizi movie anatembea anarusha ngumi mwenyewe hewani, kwa sababu hivyo vitu vinatembea. Kwa hiyo hatari yake ni kubwa, na tusipoangalia tukaviruhusu. Nashukuru kwamba serikali wanajitahidi kuzuia maudhui mitandaoni yale yasiyofaa, lakini mwishoni hapa nilizungumzia habari ya Flash, lakini pia na kuna mitandao mingi inatembea ipo ambayo na watoto wanaweza access. Kwa wazazi tuhakikishe kwamba kwanza kabisa tunatafuta mbinu za kufunga kwenye mitandao, kwenye vifaa vile watoto wanatumia, mitandao ambayo tunajua ina madhara. Lakini cha pili kikubwa ndio hicho nasema, usipomjengea mtoto mwenyewe ufahamu, hapa nyumbani utamzuia, atakaa sawa, lakini watoto hao wanaenda shule, wanakutana na wengine shuleni, unaona, na kwingine kokote wanakochangamana.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni kujitahidi sana kama wazazi kuongea na watoto wetu kuhusiana na athari za hivi vifaa. Sasa haishii tu kwenye masuala ya kihisia. Nizungumzia habari ya uhalifu wa mtandaoni. Uhalifu wa mtandaoni unatokea pale ambapo kuna watu ni wahalifu wanatafuta kuwaibia watoto, wanatafuta kuwafanyia watoto ukatili wa kingono, wa kimwili. Kwa unakuta anamchatisha mtoto, anamtumia picha za hovyo, mtoto naye anajibu, au anaweza akajidai ni rafiki yake, anamdanganya, baadaye anamwambia wakutane mahala, anamfanyia ubaya. Kwa kikubwa ambacho tunahitaji kama wazazi sisi wenyewe kwanza, kitu kimoja ambacho natamani ukisema kwamba sisi wazazi mara nyingi hata sisi wenyewe sio mfano mzuri kwa watoto wetu.
Ndio.
Unapotoka kazini, uko nyumbani, uko kwenye simu yako, si ndio? Tuna scroll, tunaangalia, tunaangalia, watoto wako pale wanacheza. Mtoto wakati mwingine anatamani kuja karibu na mzazi, aongee na mzazi, lakini mzazi hampi hiyo nafasi. Kwa hiyo mtoto naye anaona kumbe mahusiano haya sio rahisi, sio ya maana kama simu. Kwa hiyo unakuta mtoto naye anatamani achukue simu. Ndio hapo unaweza kukuta watoto wanaanza kupigania simu.
Sasa tunafahamu kwamba katika nyakati tunazoishi sasa hivi, hasa maeneo ya mjini, maeneo ya miji, kuna hii kwamba wazazi wote wawili ni watu wenye majukumu ya kikazi.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye masuala ya walezi wa watoto, mtoto analelewa labda shuleni na nyumbani anakutana na dada
Sawa sawa.
wa kazi, ama tuseme wafanyakazi wa nyumbani.
Naam.
Na wengine pia wanaweza wakawa haya mambo pengine wengine wana uwezo kidogo, wengine hawana uwezo kabisa. Na hawa wazazi wakifahamu kwamba watoto wao wanawaacha na hawa watu, na kule ndani kule nyumbani kuna vifaa kama hivi, wanawezaje kuwajengea uwezo hawa wafanyakazi wa nyumbani wakaweza kuwadhibiti watoto?
Uzuri ni kwamba msichana anayekuja kusaidia kazi nyumbani anafuata utaratibu wako nyumbani kwako, na mipaka ya kifamilia unaiweka wewe kama mzazi. Kwa hiyo kuna wazazi ambao wanamwambia kabisa msichana wa kazi kwamba watakaporudi kutoka shule uhakikishe kwanza wamefanya Homework, mazoezi yao waliopewa kutoka shule.
Sure.
Halafu wataangalia TV kwa muda fulani. Baada ya hapo waende wakafue socks zao. Unaona? Kwa unaweza ukatengeneza utaratibu nyumbani ambao utawafanya watoto wadhibitiwe. Na mdada wa kazi anamwambia utaangalia channel hii peke yake. Lakini pia uzuri wa siku hizi ni kwamba hivi vingamuzi, wanasema visimbuzi, vina namna ya pia kufunga baadhi ya channel ambazo hutaki wewe kama mzazi zitumike kwa watoto. Kwa hiyo unafunga hata kwa sababu hata wasichana wa kazi nao huwa wanatamani kuangalia hata zaidi ya pale, unaweza kukuta amekaa anaangalia na mtoto. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kudhibiti vifaa vyako vya ndani. Kwa wale ambao wana wazazi wale tunao ambao wana wifi nyumbani, nadhani kuna muda tunashauriwa kuna muda ambao ni muhimu ukahakikisha hiyo wifi haiwezi kuwa accessed, watoto hawaitumii.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukadhibiti yale matumizi. Ila kitu kingine umezungumzia habari ya malezi shuleni.
Kwa ufupi tumalize.
Yes. Wazazi, walimu ni wazazi, yani ndo walezi wakubwa wa watoto. Wahakikishe watusaidie sio tu kuzuia watoto kuja na vifaa shuleni, lakini watusaidie kuhakikisha kwamba watoto walioko shuleni pia wanaweza kujadiliana kuhusiana na changamoto na madhara yanayotokana na matumizi mabaya.
Yaani hii mijadala iwepo kwenye shule zetu.
ya vifaa vya iwepo Sawa sawa, iwe shuleni.
Asante sana Onesmo. Shukrani sana kwa kuja kuzungumza nasi.
Nakushukuru.